Kwa majina naitwa Rosemary Justini, ni mkazi wa Kigoma, mtaa Nazareti. Nipo maeneo ya Gombe. Nimekuja huku kama kusherehekea, kuangalia mandhari yalivyo na kusherehekea ufunguzi wa mwaka. Kiukweli mazingira yake yako poa, yako vizuri. Kitu ambacho nimekipenda cha kwanza, watu tuliokuja nao kushereheka kwa wacheshi. Tumeenjoy kwenye boti, stori kama zote. Kiukweli nimeenjoy mpaka kufika hapa. Ninawaambia jamani, endeleeni kuwa na moyo wa hivyo hivyo. Mmetufanya tuwe na furaha, mmetufanya tuone mengi ambayo mengine tulikuwa hatujayaona. Asanteni. Nilivyopewa hii taarifa nikasema, Gombe naisikia. Niko sijawahi kwenda. Nikasema ngoja niende nikaangalie mandhari yake, maana kwa nasema mandhari yake yako poa, yako vizuri, utalii wake uko poa. Nikasema ngoja niende. Kwa hiyo nimefika huku nimeenjoy na mazingira yake nimeyapenda, nimeyapenda sana. Naahidi nitakuja na nitaendelea kuja na nitawahamasisha wengine ambao hawajaja waje wapaone.
Habari zenu jamani. Kwa majina naitwa Happiness James. Nimetokea Kigoma, maeneo ya Mwanga Sokoni. Nilifurahi sana nilipopata taarifa hii ya kuja Gombe, kwa kweli nimefurahi na nimeenjoy pia kufika hapa. Kwa hiyo ni mara yangu ya kwanza kufika hapa Gombe, nilikuwa sijaifika, nilikuwa napasikiaga tu. Kwa hiyo nimefurahi, pako vizuri, kuna upepo mzuri. Kwa kweli tumeenjoy kiufupi. Na washauri kwa wakazi walioko maeneo ya Kigoma na wanaotokea Kigoma, na washauri waje wapaone Gombe jamani, ni pazuri na ni kuzuri. Kiufupi safari ilikuwa ni nzuri, maana tumekutana na watu tofauti tofauti ambao nawajua, ambao wengine siwafahamu, ambao nawafahamu pia. Kwa kweli tumeenjoy, tumekuja kwa umoja, tunapiga story, tunaongea. Kwa kweli in short ni furaha kwa kweli. Kwa kweli nipende kuwashukuru Gombe, tumekuja hapa tumeenjoy. Pia nitawahamasisha watu ambao hawajawahi kufika hapa waweze kufika kwa sababu ni pazuri sana.
Kwa majina naitwa Merina James, ni mkazi wa Kigoma Mwanga Majengo. Kwa kweli nilipopata taarifa ya kuhusu safari ya kwenda Gombe, kwa mimi nilifurahi sana kwa sababu ni mara ya kwanza sijawahi kufika, ila nitamani sana kufika kwa muda mrefu, na pia nimepata safari hii, nimekuja. Kwa kweli safari yetu ni nzuri, tumefika salama, mandhari ya Gombe nzuri. Yaani tunamshukuru Mungu kwa hilo, na tunashukuru Gombe ni pazuri mno. Yaani safari ya Gombe hapana kwa kweli. Yaani safari ya Gombe ni nzuri mno. Sijawahi ona, yaani ni nzuri kulikoni. Shukrani, napenda kuwashukuru sana watu ambao pamoja na Gombe wametufikisha mahali hapa. Kweli tumeenjoy, safari ni nzuri. Nitakapotoka hapa pia nitafika na hadisia huko ambao hawajawahi kufika Gombe waweze kufika. Yaani ni pazuri mno. Yaani ni pazuri mno, kuna mandhari nzuri nzuri. Yaani kwa hiyo tunashukuru sana. Tumepata yani kitu ambacho kiufupi kwa sehemu zingine kuna vitu baadhi ambavyo hatujawahi kuviona, kuvishuhudia hivi kwa macho yetu, lakini tumeweza kuviona. Yaani ni pazuri mno kwa kweli. Shukrani sana kwa Gombe huko.
Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.